Kwa sasa natamani usahau yaliyopita na tuanze ukurasa mpya katika maisha yetu pamoja na mtoto wetu.
Unasemaje wewe?
Kabla ya ile tukio, nilikuwa na muda mrefu sana sijakutana na mwanaume. Na baada ya kukutana na wewe, sijawahi tena kukutana na mwanaume mwingine.
Hemu acha kuzunguka zunguka. Nyosha maelezo.
Nina mimba, Kelvin. Mimba yako.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Oti,
Kaka, mambo vipi?
safi, niambie ndugu yangu.
Mungu anasaidia ndugu yangu, hatujaonana siku mbili tatu hizi bwana.
Ni kweli kabisa kaka, ubize nao umekuwa mwingi.
Ya, ni kweli. Vipi, uko wapi tuweze kuonana?
Niko nyumbani lakini siko sawa, nafikiri tutazungumza kesho, tutaonana kesho.
Vipi, kuna changamoto yoyote?
Mungu akijalia, kesho tukionana nitakuelezea kila kitu.
Lakini kaka, kama ni changamoto ambayo ni kubwa inakusumbua, unaweza ukanieleza tu mimi nikaja mara moja.
Usijali Oti, haina haja ya wewe kuteseka usiku huu. Kesho tutazungumza vizuri tukionana.
Unanitia mashaka ndugu yangu.
Sio na wasiwasi kaka, mambo madogo tu.
Basi sawa kaka, nikutakie usiku mwema.
Na kwako pia kaka.
Pia pole kwa changamoto.
Asante sana.
Oh, oh, oh. Ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama.
Unajua James, sasa hivi ndo nimeamini kwamba wewe ni Mr. Plan. Kila plan unayopanga inanyoka hivi.
Hongera sana bosi wangu. Umepiga kwenye mshono. Sasa hivyo ndio inavyotakiwa. Mwanamke anatakiwa uwe na ujasiri wa hali ya juu. Na cha kukuongezea kingine, inatakiwa uende nyumbani kwake.
Nyumbani kwake? Naendaje nyumbani kwake mimi?
Inatakiwa uende ukamtishe kama unataka kutoa hiyo mimba. Najua hawezi kufanya kitu kama hicho.
Unajua James, Kevin namuogopa sana sasa hivi kutokana na hii situation iliyotokea hapa katikati. Anaweza akaja kunipiga ujue.
Hawezi akafanya kitu kama hicho, ukizingatia umebeba kiumbe chake. Zile ni kelele tu. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji.
Sawa, nitaenda, lakini nafikaje kwake? Maana sipajui.
Ondoa shaka kwa hilo Madam Sweet. Upo na mimi Mr. James, Mr. Plan. Nitakupeleka mpaka kwake.
Lakini sintofika pale na yeye asijue kama umeenda na mimi.
Hiyo ondoa shaka.
Kwa hiyo cha kufanya, nenda ukawe jasiri, na utakapofika ukimtisha kwamba unataka kutoa mimba yake, akisema usitoe mimba, basi uje uniambie nikupe plani nyingine.
Sawa.
Mimi nafikiri tusiendelee kupoteza muda, tungeondoka sasa hivi.
Tuondoke sasa hivi?
Yeah, mchuzi bado wa moto na unatakiwa unyoe ukiwa bado wa moto.
Sawa, tuondoke.
Okay, twende.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi,
Nadhani tumefika. Pale kuna geti lile ndipo anaishi Kevin.
Oh. Sawa. Si twende wote?
Umechanganikiwa nini wewe mwanamke? Kevin anione niko pamoja na wewe ili urafiki wetu ufe, si ndio?
Nakutania Bwana James. Unadhani mimi sijui madhara ya wewe kuonekana upo upande wangu? Ni utani tu.
Wewe endeleza huo utani wako uje ukute umelala kwenye majani. Yakishatokea ndio utajua ujui. Nenda, mimi nakusubiri hapa.
Sawa.
Wakuniliwaza, jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wakuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona
Surprise! Samahani kwa kuja bila taarifa. Tunaweza tukaongea?
niweke moyoni, kuweke moyoni, basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Sorry. Nimekuja bila taarifa.
Wewe umepajuaje hapa?
Ukitaka cha uvunguni, sharti uiname.
Unataka nini?
Nataka kujua hatima yetu.
Hatima ya nini?
Mimba.
Nachukizwa sana na wanawake wapumbavu kama wewe, wanaofikiria kumzalia mwanaume ni kigezo cha kufanya wapendwe. Kuna watoto wengi sana mtaani waliokosa malezi ya baba zao kwa sababu ya wanawake wajinga kama wewe. Kuzaa sio jambo dogo, ni jambo kubwa linalohitaji akili kufikiria na sio hisia. Zaa na mwanaume mwenye future, mwanaume anayeweza kubeba wajibu wake kama baba. Hivi ukitoa hizo hisia zako za mapenzi, ulitumia vigezo gani kunipima mimi kama naweza kuwa baba bora kwa mtoto wako?
Basi sawa. Kama huitaki hii mimba, mimi niitoe.
Na hilo ndo kimbilio la wajinga wanaotenda bila kufikiri. Mwisho wa siku wanaishia kuua viumbe visivyokuwa na hatia.
Lakini ilikuwa bahati mbaya.
Hakuna bahati mbaya kwenye kupanda mbegu alafu sitarajie mmea kuchipua.
Hilo ni tendo ambalo limewekwa kwa ajili ya kupata watoto. Sasa unafanyaje hilo tendo alafu uje useme eti ni bahati mbaya wewe kupata ujauzito? Kumbe elimu ya darasani peke yake haitoshi kumuondoa mtu kwenye ujinga. Sikutegemea binti msomi kama wewe unaweza kuwa mpuuzi kiasi hicho.
Sawa, mimi ni mjinga, nimekubali, lakini sitaondoka hapa mpaka nijue hatima ya hili.
Nenda, tutazungumza siku nyingine nikiwa sawa. Lakini hiyo mimba usitoe.
Ehe, vipi mwenzetu? Mbona umeloa?
Si Kelvin James
Kafanyaje tena Kevin?
amenitolea maneno makali sana mpaka nimejiona sina thamani.
Ah, sasa switi, unajua kabisa wewe sio chaguo lake. Unategemea atakutolea maneno mazuri? Sasa hivi huko vitani kuipambania nafasi unayoitaka. Acha kujilizaliza. Ehe, vipi? Umemwambia swala la kutoa mimba?
Hapo ndipo nilipoharibu kabisa. Amenitukana sana mpaka najuta kumwambia.
Huyo hana ujanja tena, tayari tumeshamnasa. Wewe tulia, niachie mimi Mr. James, mzee wa plani. Wewe endelea kuniendelea tu pesa zangu.
Sawa James.
Ah, kweli milima haikutani ila binadamu hukutana.
Unamaanisha nini Shem?
Umekuwa adimu sana kukuona, yaani nakutafuta kama pesa vile, Shem darling.
Shem darling tena?
Ndiyo, kwani kuna ubaya mimi kukuita Shem darling?
Unajua shemeji, hata shetani ya kuibuka ghafla na kuhasi mbinguni alianza mdogo mdogo. Hivyo kuna baadhi ya majina ukiruhusu kuitwa yanakutengenezea mazoea, na mwisho wa siku unaona ni jambo la kawaida, na hapo ndio shida inapoanzia.
Ah, Shem, lakini hilo si jina tu, wala halina ubaya wowote ule.
Jina inaweza ikawa zuri au baya, lakini inategemeana na nani anakuita jina hilo.
Haya basi, tuachane na hayo. Nilikuwa nakutafuta sana, kuna jambo muhimu nataka tuongee.
Sawa, tunaweza kuongea shemeji,
Sio hapa sasa, itabidi jioni tutafute sehemu tuongee vizuri, maana ni jambo muhimu sana. Cha kufanya we nipe namba yako, jioni tuwasiliane.
lakini namba yangu si nilikwambia uchukue kwa Kevin, na hata jioni tunaweza tukakutana kwa rafiki yako, maana mi muda mwingine niko kwake.
Ah bana, hili jambo Kevi hatakiwi kujua bana, maana ni muhimu sana kwenye maisha yako.
Hakuna jambo la muhimu kwangu ambalo Kevin hatakiwi kujua. Ni mfalme ambaye nimemkabidhi himaya yangu aitawale.
Ana, wewe unajua kuna mambo mangapi yanayokuficha?
Sijui anaonificha, ila najua anaoniambia na ndio nayoyaamini. Sasa kama yapo anaonificha, basi ni kwa sababu ananipenda na hataki niumie. Kwa heri shemeji.
Kevi, ni siku ya 4 sasa hatukuoni kazini. Vipi, kuna tatizo?
Kuna mambo nayaweka sawa.
Ni sawa, lakini ofisi nakuhitaji. Nakwambia hivyo kwa sababu hapa ni mjini Kevi. Kupata kazi kama una kazi ni ngumu sana. Of course tumepata bosi mzuri. Bosi yuko humble, yuko peace kwa kila mtu. Sasa endapo tutamkorofisha, anaweza akachukua maamuzi mengine.
Kwa sasa siko sawa bro. Acha nimalize kwanza matatizo yangu, kwa sababu kwa kipindi hiki nikisema nije ofisini nahisi ndo nitaharibu kabisa. Acha nitulie, mambo yakikaa sawa nitarudi tu ofisini.
Hayo ni mapenzi Kevi. Yasije kama mapenzi yanakuchanganya. Hebu jaribu kutofautisha kazi na mapenzi. Isije ikawa Ana ndo anakuchanganya, unashindwa mpaka kuja kazini.
Ana husiki kwa chochote.
Ni nani sasa anayehusika?
Sweet. Unajua mara ya mwisho wakati naondoka ofisini, Sweet aliniambia kuwa ana mimba yangu. Kitu ambacho mimi kilinichanganya sana bro. Sitamani kuwa mwanaume mbaya kwa Ana, lakini Sweet analazimisha nipite njia hiyo. Pia sitamani kuwa sababu ya maisha ya mtu mwingine kuharibika. Furaha yangu mimi ni kuwa na Ana. Siwezi kumpoteza Ana kwa ajili ya kumfurahisha Sweet. Sasa jana alikuja tena hapa nyumbani. Mambo yake ni hayo hayo. Ananichanganya brother. Yaani mpaka naona mzigo atakuja pale ofisini.
Kwa nini usimwache Ana na ukalea mimba yako?
Siku nyingine ukirudia kuongea kitu kama hicho, tutagombana James.
Lakini sijaongea kwa ubaya, ni kutokana na hali halisi. Utachagua nini? Kati ya mwanamke wako au mtoto wako?
Niko njia panda rafiki yangu. Siwezi kumwacha Ana aende, nampenda sana. Lakini pia siwezi kuruhusu mauaji ya kiumbe kisicho na hatia.
Sasa kitumbua kimeshaingia mchanga kaka.
Sitamani kuwa mwanaume mbaya kwa Ana. Ananiamini na kunipenda pia. Kwa nini avunje matumaini yake kwangu? Natamani kumwambia ukweli, lakini naogopa mapokezi yake. Lakini nafikiri kusema ukweli ndo njia pekee ya kuthibitisha mapenzi yako kwa umpendaye.
Sawa. Chochote utakachokifanya ni sawa. Lakini kumbuka historia ya maisha yako Kevi. Pia usisahau kiapo chako. Angalia, usije kupata laana kaka. Ukimwacha Ana hawezi kufa, atapata mwanaume mwingine na maisha yataendelea. Lakini ukimkataa Sweet, mtoto atakosa baba au atauawa kabisa. Fikiria, uchukue maamuzi sahihi.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Kuna series mpya imetoka inaitwa Chumba Namba 17. Ebana, ni bonge moja la series. Kama wewe ni mpenzi wa movie kali, series kali za kusisimua, hakikisha hii haikupiti. Series hii inapatikana kwenye application ya Soga. Nimekuwekea linki kwenye description. Hakikisha una download application and then una enjoy the movies.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni,